Hii elimu bure kwanza msingi wake unajengwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, ambapo ibara ya 52 inaeleza kinagaubaga, ambapo serikali inaelekezwa kwamba ihakikishe kwamba tuwe na elimu ya kisasa ambayo ina mwelekeo wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo katika kutekeleza hili, serikali ya awamu ya tano chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kiasi kikubwa serikali imeweza kutekeleza kwa vitendo dhana hii nzima ya kutekeleza elimu bila malipo. Na msingi mzima umejengwa kwenye ilani ya kwamba tuweze kuwa na elimu hiyo yenye mwelekeo wa kisasa ya sayansi na teknolojia kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha kwanza utoaji wa fedha za uendeshaji wa hii elimu bure au elimu bila malipo, lakini cha pili kuboresha miundombinu, kuongeza idadi ya walimu na vile vile kuboresha mazingira ya kwa ujumla ya kujifunza na kujifunzia, ambapo tunategemea kwamba taaluma itaongezeka na ufaulu kwa upande wa darasa la saba vile vile na upande wa sekondari, tukimaanisha kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na hii ndio tunaita elimu ya msingi au kwa lugha nyingi naweza kusema kwa kweli serikali imefanya mambo makubwa, hususan kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Meru. Nikitolea mfano kwa kipindi cha takribani miaka mitatu sasa tumeweza kupokea elimu bila malipo takribani ya shilingi bilioni 4, ambapo ukiweka kwa upande wa elimu ya msingi au shule za misingi tumepokea bilioni 2.1 na shule za sekondari bilioni 1.9. Na kwa wastani kila mwezi shule za msingi tunapokea elimu ya sekondari kwa watoto wenye mahitaji maalum. Lakini haya yote ambayo serikali imefanya, kama nilivyozungumzia lile swala la fedha za elimu bila malipo, ambapo tunapata milioni 60 kila mwezi kwa zaidi ya milioni 60 kila mwezi kwa shule za msingi, milioni 55 kila mwezi kwa shule za sekondari. Nimezungumzia uboreshaji wa miundombinu ambayo serikali imetoa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 kupitia hiyo programu ya EP4R, lipa kulingana na matokeo. Nimezungumzia halmashauri kwamba tumeweza kuchangia viti na meza 600. Nimezungumzia mifuko ya saruji ambayo tumechangia takriban 640. Nimezungumzia swala zima la kutoa mabati kwa shule za sekondari, na nimezungumzia wananchi walivyojitoa na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa shule, hususan shule za sekondari. Hali yote hii kwa kiasi kubwa imekuwa na matokeo chanya, na mfano mzuri ni kwamba tunaweza kusema kwa upande wa shule za misingi uandikishaji katika shule za awali umeongezeka. Ukijaribu kuangalia kwa kipindi hichi cha miaka mitatu ni kwamba uandikishaji umeongezeka kutoka wanafunzi 6,800 mpaka mwaka 2015 mpaka 7,000 karibia na 700 kwa mwaka 2019. Lakini vile vile kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali, vile vile uandikishaji kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza umeongezeka. Kwa mfano 2015 wanafunzi walioandikishwa walikuwa 2622, lakini tukienda kwa mwaka 2018 wanafunzi ambao wameandikishwa ni 4424, ambayo ni ongezeko kubwa takriban asilimia 168. Hii inaonyesha ni jinsi gani haya matokeo yana akisi juhudi za serikali na wananchi ambazo wamezifanya katika swala zima la kuboresha sekta ya elimu. Lakini vile vile naweza nikazungumzia katika swala la ufaulu kwamba ufaulu katika shule za misingi umeongezeka. Kwa mfano kwa mwaka 2015 ufaulu ulikuwa Asilimia 67.6. Lakini ukienda kwenye ufaulu kwa mwaka 2018, halmashauri ya asilimia 86.6. Na nipende tu kueleza wazi kwamba tunategemea kwamba ufaulu huu utaongezeka zaidi mwaka 2019 na tuweze kufikia asilimia 91. Haya yote ni mafanikio kutokana na swala zima hili la elimu bila malipo. Lakini nikizungumzia kwa upande wa elimu ya sekondari, ufaulu kwa mwaka 2015 ulikuwa asilimia 95 kama nukta saba hivi. Lakini 2018 ufaulu umefikia asilimia 99.6. Yaani hii kabisa ni haya malengo yanafikia yale malengo ambayo ibara ile ya 52 ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba tunahitaji kufikia asilimia 100 ya ufaulu kwa upande wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo sisi tumebakiza nafikiri kama asilimia 0.4. Lakini nipende vile vile kuonyesha kwamba tumepata mafanikio makubwa sana, na naweza nikaizungumzia kwa upande wa Meru, lakini haya ni mafanikio ya kitaifa kwamba tulizoea kuona kwamba shule zinazoongoza katika mtihani wa kidato cha sita ni shule zile za watu binafsi za misheni, shule kama Feza Boys, Feza Girls, Marian Boys, Marian Girls. Lakini kwa mwaka huu wa 2019 shule ya kwanza kitaifa kidato cha sita ni shule ya kata kutoka halmashauri ya wilaya ya Meru, shule ya sekondari Kisimiri. Kwa hiyo ndio shule ambayo imekuwa kinara na shule ya kwanza Tanzania nzima. Kwa hiyo ukiangalia tu hii shule inaonyesha jinsi gani serikali imefanya juhudi katika swala zima la kuboresha elimu kuanzia ile elimu tunasema ya awali, ya msingi, sekondari kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kidato cha tano mpaka cha sita.
Mtazamaji wa Global TV, hizo ndo juhudi za serikali ya awamu ya tano kwenye sekta ya elimu. Elimu bure imeleta mabadiliko makubwa sana mioyo ya Watanzania, wananchi katika kuboresha miundombinu inaonekana. Wengine wameamua kujenga shule sasa katika maeneo ambayo shule zilikuwa mbali, wameamua kuanzisha jirani ili watoto wao wapate elimu.
Kwa majina naitwa Aswile Meshaki Mkumbwa, mkuu wa shule ya sekondari Ngurudoto. Shule hii imeanza tarehe 4 mwezi Februari mwaka wa 2019. Wazazi wamekuwa na juhudi ya kuweza kutoa michango ya aina mbalimbali katika kuhakikisha kwamba shule hii inaanzishwa, na wamechangia tofari na saruji mifuko kadhaa, lakini serikali kwa kupitia halmashauri imeweza kuchangia pakubwa. Kwanza imechangia mifuko ya saruji patayo 150 ambayo imetumika katika ujenzi wa madarasa ambayo yanaendelea. Kabla ya hapo, kabla ya kuanzishwa kwa shule hii, wanafunzi walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kwenda kwenye sekondari ya jirani inayoitwa Njeku na Ngongongare, takribani kama kilomita 4 mpaka 6 hivi kuweza kuzifikia shule hizo. Lakini kwa sasa wanafunzi wanasafiri umbali mfupi sana. Kwa kawaida mwanafunzi anayesafiri sana si zaidi ya kilomita 1 kuweza kufika shuleni. Kwa hiyo inawarahisishia kufika na kuweza kumudu masomo yao vizuri pasipo kubugudha yoyote.
Kwa jina naitwa Mwalimu Patience Nkwera, ndio mkuu wa shule ya sekondari Mbuguni, na nashukuru sana serikali kwa swala la elimu bure. Usajili wa kidato cha kwanza umeongezeka na umekuwa ukiongezeka toka 2015 mpaka 2018 kufikia watoto 306 kwa kidato cha kwanza ambao wamesajiliwa kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo hii yote inatokana na nini? Inatokana na swala la elimu bure. Wananchi wamependa sana, kwa hiyo wamehamasika kuleta watoto wao shuleni baada ya kufutwa michango. Hata hivyo wamehamasika pia kuchangia ujenzi wa miundombinu ya shule kama jengo hilo mnaloliona hapa. Tayari wananchi wamechangia karibu zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya Kusimamisha jengo mnaliona hapa.
Mabadiliko haya katika sekta ya elimu katika halmashauri ya Meru tunaendelea kuyaangazia kwa karibu zaidi. Mimi ni Sakorumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.